Rahmani Rahim. Katika kipindi kilichopita tuliangalia moja ya sababu ambazo zikipatikana kwa mwanadamu, mwanadamu huyu ni lazima aoge josho la janaba. Tukasema kwamba sababu hiyo ni kutokwa ni manii katika tupu ya mbele, iwe ni mwanamke au ni mwanaume. Tabaan, tukaashiria kwamba hii ni moja ya njia ambazo zimezoeleka, lakini pia vile vile kuna utokwaji wa manii katika njia ambazo hazijazoeleka. Insha Allah, hapa si sehemu ya kutaja hukumu yake, tutataja katika darasa nyingine. Sababu ya pili ambayo inamsababisha mtu aoge josho la janaba ni aljimau, ni kufanya tendo la ndoa. Mke na mume watakapokutana wakafanya tendo la ndoa, basi ni lazima watakapomaliza tendo lile wawe wametokwa ni manii au hawajatokwa ni manii, lakini kitendo cha kufanya tendo la ndoa kinawasababishia wanandoa wawili hawa kuoga josho la janaba. Na jimaa yenyewe itatahakaki katika njia gani? Jimaa itatahakaki katika sifa ambayo mwanaume atazamisha uume wake katika tupu ya mwanamke, sawa uwe ni wote au iwe ni nusu ya uume wake. Hakuna ulazima heti ni lazima awe ametokwa ni manii. Hata kama hakutokwa ni manii, kiasi muda wa kuwa mwanaume nusu ya uume wake umezama katika tupu ya mwanamke, watu hawa wote wawili, si mwanaume tu la, bali wote wawili watalazimika waoge josho la janaba. Swali jingine ni kwamba je, uume huo ni kuzama tu tupu ya mbele au hata tupu ya nyuma? Tabaan, kwa rai ya mashuhuri ya maulama ni kwamba atakapozamisha uume wake, sawa iwe ni katika tupu ya mbele ya mwanamke au tupu ya nyuma ya mwanamke, ni lazima mtu huyu, bali wote hawa waweze kuoga josho la janaba. Basi sababu ya pili ambayo inalazimisha mtu au watu waoge josho la janaba ni kitendo cha kujamiiana kati ya mwanamke na mwanaume. Watakapokutana au zitakapokutana tupu mbili, pale pale ni lazima wale watu wawili waweze kuoga josho la janaba. Na pia tutakaporejea katika sababu ya kwanza ambayo tunasema kwamba mtu wakati mwingine anaweza akatia shaka, mtu anatia shaka katika umajiumaji uliomtoka. Je, umajiumaji huo ni manii ili aweze kuoga janaba au la? Umajiumaji ule sio manii, na kama si manii basi haitomlazimu yeye kuoga janaba. Atakapopatwa ni shaka, mtu ametokwa ni umajiumaji akawa hafahamu huu umajiumaji uliomtoka, je, ni manii au sio manii, hukumu yake ni ipi? Hii tutakuja tutaielezea katika darasa letu linalofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.